Tulionayo katika Amka na BBC: wanafunzi 18 kati ya umri wa miaka 7 na 10 na mwalimu mmoja ni miongoni mwa waliouawa ndani ya shule yao jimbo la Texas, Marekani. Rais Biden amezungumzia swala hilo la kuhofisha.
I am sick and tired of it. We have to act. And don't tell me we can't have an impact on this carnage. It's time to turn this pain into action for every parent, for every citizen in this country. It's time to act.
Magari zaidi ya 1,000 jijini Dar es Salaam yameongezewa mfumo wa uendeshaji wa kutumia gesi katika hali ya kukabiliana na gharama ya mafuta ya petroli nchini Tanzania.
Kimsingi kitu chochote ikishaingia ndani ya engine, engine haijui kama hii iliingia ni gesi au ni petroli, kwa sababu ikishachanganywa tu hata petroli inakuwa kama mfumo wa gesi.
Kwenye waridi wa BBC tutakuwa tukimwangazia msanii Evelyn Wanjiru akisimulia usiri na hangaiko la kushika mimba akiwa ndani ya ndoa yake. Na gumzo hii leo tunauliza, je, hofu ya kuenea kwa COVID-19 ipo au la baada ya nchi nyingi kuondoa marufuku dhidi ya ugonjwa huu? Lakini kwanza tupate muktasari wa taarifa za ulimwengu naye Phyllis Mwatee.
Shukran Ann. Hujambo msikilizaji. Mtu mwenye silaha amefyatua risasi katika shule ya msingi ya Robb katika mji wa Texas wa Uvalde na kuwaua watoto 18 na mwalimu mmoja. Polisi walimpiga risasi mshambuliaji huyo. Salvador Ramos mwenye umri wa miaka 18 alinunua bunduki mbili na kumuua nyanya yake kabla ya kuelekea shuleni. Rais Joe Biden amesema ni wakati wa kuchukua hatua za kubadili sheria za kumiliki bunduki.
I spent my career as a senator and vice president working to pass common sense gun laws.
Nimetumia taaluma yangu kama seneta na makamu wa rais nikifanya kazi ya kupitisha sheria za matumizi bora ya bunduki.
We can't and won't prevent every tragedy, but we know they work and have positive impact.
Hatuwezi kuzuia kila janga, lakini tunajua zinafanya kazi na zina matokeo japo chanya.
When we passed the assault weapons ban, mass shootings went down.
Wazo ni kwamba mtoto wa miaka kumi na minane anaweza kuingia kwenye duka la kuhifadhia bunduki na kununua silaha mbili za kushambulia watu ni makosa.
When the law expired, mass shootings tripled. The idea that an 18-year-old kid can walk into a gun store and buy two assault weapons is just wrong.
Akizungumza na waandishi wa habari, seneta wa Republican wa jimbo la Texas Ted Cruz ameelezea hofu yake, lakini akasema kuwa udhibiti wa matumizi ya bunduki sio njia mwafaka ya kuzuia uhalifu aina hii.
We are seeing way too many of these horrific mass murders, and we need to devote far more law enforcement resources to stopping violent criminals and preventing these kind of absolute acts of evil.
Tunaona mauaji aina hii ya kutisha sana na tunahitaji kutoa rasilimali nyingi zaidi ya utekelezaji wa sheria ili kukomesha wahalifu wa vurugu, kuzuia vitendo aina hii ambavyo ni vitendo vya uovu kabisa.
Mume mmoja raia wa Nigeria ambaye familia yake nzima imeuawa na watu wenye silaha katika jimbo la kusini mashariki la Anambra ameambia BBC kwamba walikuwa wakimtarajia mtoto wao wa tano mwezi huu kabla ya mauaji hayo kutokea. Mke wa Jibril Ahmed aliyekuwa mjamzito na binti zao wote wanne walipigwa risasi na kuuawa na watu wanaoshukiwa kutoka kundi linalotaka kujitenga la Biafra. Hayo yakijiri, wakulima 12 wameuawa na watu wenye silaha katika kijiji cha Gakudi kaskazini magharibi mwa Nigeria. Wakazi wanasema watu hao wenye silaha walivamia kijiji hicho na kuvamia wakulima walipokuwa wakisafisha na kuandaa mashamba yao kwa ajili ya kupanda kabla ya msimu wa mvua kuanza. Na Rais Zelensky amekejeli madai ya Urusi kwamba inapunguza kasi ya mashambulizi yake ili kuepusha maafa miongoni mwa raia wa Ukraine. Amesema Urusi inatafuta visababu tu yani kwa nini imeshindwa kuivunja Ukraine katika muda wa siku 3. Hii ni BBC.
Nam, taarifa ya habari za dunia imesomwa kwako na Phyllis Mwatee. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Magharibi mwa Kenya, matangazo haya yanasikika kupitia West FM. Nchini Tanzania, matangazo haya Amka na BBC unayapokea kupitia Radio 5 mjini Arusha, na katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza kutusikiliza kupitia Radio Muungano huko Beni. Pia unaweza kuyapokea matangazo yetu kwenye internet katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Tupo mbashara hii leo. Uko nami Ann Ngugi nikiwa Nairobi nchini Kenya. Tunaanza na taarifa ya kusikitisha ambapo rais wa Marekani Joe Biden amesema ni wakati sasa wa kuchukua hatua kuweka kubadili sheria za kumiliki bunduki. Ameyasema hayo kufuatia vifo vya wanafunzi 18 na mwalimu mmoja katika shambulio la risasi lililofanywa kwenye shule moja ya msingi huko Texas, Marekani. Gavana wa Texas Greg Abbott amesema mshukiwa aliyefanya shambulio hilo amefariki na inaaminika kuwa ameuawa na maafisa wa polisi. Halima Nyanza na taarifa zaidi.
I am sick and tired of it.
We have to act.
Ni Rais Joe Biden akizungumza kwa uchungu na hasira juu ya shambulio hilo la risasi lililofanywa kwenye shule ya msingi na kusababisha vifo vya watoto wadogo wasio na hatia.
Don't tell me we can't have an impact on this carnage. It's time to turn this pain into These kinds of mass shootings rarely happen anywhere else in the world.
Aina hizi za ufyatuaji risasi kwenye watu wengi hutokea mara chache katika maeneo mengine duniani.
Why? They have mental health problems.
Kwa nini? Katika nchi nyingine watu wana matatizo ya afya ya akili, wana migogoro ya kifamilia, wana watu ambao wanapotea.
They have domestic disputes in other countries. They have people who are lost. But these kinds of mass shootings never happen with the kind of frequency they happen in America.
Lakini licha ya yote hayo, aina hizi za ufyatuaji risasi hazitokei kwa mara ya kwanza zinavyotokea huku Marekani.
Why? Why are we willing to live with this carnage?
Kwa nini? Kwa nini tuko tayari kuishi na mauaji haya?
Why do we keep letting this happen?
Kwa nini tunaendelea kuruhusu hili litokee?
Where in God's name is our backbone
Ni wakati sasa wa kugeuza machungu haya kwa kuchukua hatua.
and the courage to deal with it, stand up to the lobbies?
Kwa kila mzazi, kwa kila raia wa nchi hii, lazima tuweke wazi kwa kila ofisa aliyechaguliwa katika nchi hii.
It's a time to turn this pain into action. For every parent, for every citizen in this country, we have to make it clear to every elected official in this country, it's time to act.
Ni wakati sasa wa kuchukua hatua. Ni wakati kwa wale wote wanaozuia au kuchelewesha sheria bora za bunduki.
It's time for those who obstruct, delay, or block common sense gun laws.
Tunahitaji kujulisha kwamba hatutasahau, tunaweza kufanya mengi zaidi na tunapaswa kufanya zaidi.
We need to let you know we will not forget. We can do so much more. We have to do more.
Kwa upande wake, makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris akizungumza mjini Washington amelaani shambulio hilo na kusema inatosha kwa sasa kwa hayo kutokea.
Kila wakati janga kama hili linapotokea, mioyo yetu inavunjika, na kuvunjika kwa mioyo yetu sio kitu ukilinganisha na mioyo iliyovunjika ya familia hizi zote, na bado haya yanaendelea kutokea. Inatosha sasa, inatosha, inatosha. Kama taifa tunapaswa kuwa na ujasiri wa kuchukua hatua.
Naye gavana wa jimbo la Texas Greg Abbott amemwelezea mshambuliaji huyo.
The shooter was Salvador Romas, an 18-year-old male who resided in Uvalde.
Mshambuliaji ni Salvador Romas, mwanaume mwenye umri wa miaka 18 ambaye ni mkazi wa Uvalde.
It's believed that he abandoned his vehicle and entered into the Robb Elementary School in Uvalde with a handgun, and he may have also had a rifle.
Inaaminika kuwa alitelekeza gari yake na kuingia katika shule ya msingi ya Robb iliyoko Uvalde na bunduki ndogo ya mkononi, na inawezekana pia alikuwa na bunduki ya kushambulia masafa marefu.
That is not yet confirmed by most
Alishambulia na kuwaua mauaji makubwa ya kutisha ya wanafunzi na mwalimu mmoja.
He shot and killed horrific comprehensively, 14 students and killed a teacher.
Mshambuliaji huyo Romas ameuawa na inaaminika maafisa waliokuwa wakijibu shambulio hilo ndio waliomuua.
Mr. believed that responding officers killed him.
Inadaiwa kuwa mshambuliaji huyo alimpiga risasi bibi yake kwanza kabla ya kufanya shambulio hilo. Vyombo vya habari nchini humo vinasema pia kulikuwa na wanafunzi wa sekondari katika eneo hilo.
Nam, tukitafakari hayo ni kwamba magari zaidi ya 1,000 jijini Dar es Salaam yameongezewa mfumo wa uendeshaji wa gesi, wengi wa wamiliki wakilenga kukabiliana na gharama ya mafuta ya petroli. Bei ya mafuta iliongezeka kwa zaidi ya shilingi 300 mwezi Aprili nchini Tanzania na kuibua sintofahamu kubwa miongoni mwa raia wa taifa hilo la Afrika Mashariki. Licha ya mwamko mkubwa walionao watumiaji wa magari kubadili mfumo, changamoto inasalia kuwa ni vituo vya kujazia gesi kwenye magari yao yako wapi? Eagan Salla na taarifa zaidi.
Mradi huu ulishika kasi mwaka wa 2018 huku magari yaliyolengwa zaidi yakiwa ni yale ya petroli.
Magari haya tumefunga kuanzia magari madogo ambayo tunasema ni kama ya ST, lakini tumeenda mpaka kwenye magari makubwa ma V8, na hapa karibuni tumefunga mpaka kwenye magari ya daladala. Kwa hiyo kuna baadhi ya daladala za abiria sasa hivi nazo zinatumia gesi asilia.
Uhitaji wa huduma hii unaendelea kukua siku hadi siku, jambo lililopelekea chuo hiki kuanzisha mafunzo ya muda mfupi kuongeza wataalam. Kama asemavyo Dr. Eusebi Nyari, mkufunzi wa chuo hiki cha DIT.
Tunaandaa mtaala kwa ajili ya mafunzo ya muda mrefu ili tuweze kufundisha hii kozi kabisa ya mambo ya gesi kwenye magari waweze kujifunza vijana wetu.
Ili kufunga mfumo huu, hatua kadhaa huzingatiwa.
Kwanza tunachunguza gari yako, tunaangalia kama inafaa kufunga mfumo wa gesi, kwa sababu kama kwa mfano gari imechoka sana, inabidi kwanza tukushauri utengeneze gari yako angalau iwe nzuri. Kwa ujumla, gesi haina tofauti na petroli, labda watu wanaogopa tu kwa sababu imeitwa gesi, lakini kimsingi kitu chochote ikishaingia ndani ya engine, engine haijui kama hii iliingia ni gesi au ni petroli, kwa sababu ikishachanganywa tu hata petroli inakuwa kama mfumo wa gesi.
Kwa mujibu wa wataalamu hapa, huwachukua wastani wa saa 2 mpaka 3 kulifunga ama kulibadili mfumo gari moja, ilhali magari 8 yakihudumiwa kila siku. Magari zaidi ya 200 yako kwenye foleni yakisubiri kubadilishiwa mfumo na kufungwa mfumo wa kutumia gesi asilia. Watumiaji licha ya kufurahia ahueni ya gharama za mafuta, bado wanazongwa na changamoto kadhaa. Hemedi Ramadhan ni dereva wa taksi.
Mtandao.
Kituo ni kimoja na sasa hivi wameongeza cha pili ambacho kiko Tazara, lakini bado ukiangalia watu wa huku tunateseka sana kwenda Ubungo pamoja na Tazara, yani kumekaa kushoto, na watu wengi wanapenda kufunga gesi. Shida ni vituo.
Tanzania iligundua gesi asilia kiwango cha futi za ujazo trilioni 23.
Naam, Evelyn Wanjiru Agundabweni ni msanii wa nyimbo za Injili kutoka nchini Kenya. Ila nyuma ya umaarufu huu kwa miaka 10, mwanadada huyu aliishi na siri na hangaiko la kushika mimba tangu alipoingia kwenye ndoa. Nilipata fursa ya kuzungumza naye msanii huyu kwenye sehemu ya Waridi wa BBC akizungumzia msisimko alionao baada ya kujaliwa mwana.
Kwanza kabisa nataka kusema asante sana kwa Mungu kwa sababu amefuta machozi, ametoa aibu kubwa sana, ametuheshimisha mimi na mume wangu. Ni ushuhuda kubwa sana kwa maisha yangu na pia kwa maisha ya familia yangu. Kweli mimi nilikuwa nimeolewa nikiwa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, kwa pale honeymoon kidogo unafikiria tufanye fanye huduma kidogo alafu tutaanza familia. Lakini kumbe sikuwa najua Mungu alikuwa na a different agenda kwetu. So tukakaa kwa ndoa kwa miaka 10 kingojea Mungu aweze kutubariki na mtoto. Imekuwa kweli jambo zito sana kwa moyo wangu, sababu nyimbo ambazo nafanya za Injili zinagusa sana mambo ya kutia moyo watu sana wanaosikiliza uimbaji wangu. Especially kuna wimbo ambao ni wimbo inaitwa Waweza. Naweza ni wimbo ambao sometimes ningeenda kwenye tamasha ama kwenye mikutano kufanya huduma, naimba Waweza, mtu anashindwa, jamani, wewe mbona Mungu hajakuwezesha? Unatuambia Mungu anaweza, lakini unaona wewe hajakuwezesha. Watu wanaangalia sana zile unaolewa tu hivi, mara ya kwanza unapoolewa wanakupa kama mwaka mmoja, ama hata wengine wanakupatia hata miezi 2 3, unaanza kuona unaulizwa, vipi vipi mtoto mtoto. Imekuwa safari ngumu sana, lakini safari pia ya kutia moyo, ya kuamini ya kwamba Mungu atatenda tu siku moja.
Na labda wakati kama huu ambapo ulikuwa unasikia umeshushika sana, ulipitia changamoto gani?
Ndio. Kwanza kabisa watu kunisemanga imekuwa sana. Kwanza kuna siku ambayo niliweka kwenye YouTube, the first comment ya kwanza ilikuja, ilikuwa bure sana, wewe nenda kazae. Mtu mwingine nikiweka kwenye mtandao wa Facebook, unaona mtu anakuja ananiambia, na jamani, tukiweka picha mimi na mume wangu, siku gani utatuonyesha picha ya watoto wako? It's too much, like Mungu tenda tu nisi ekwe kila wakati kwenye umati, watu tu wajue sina mtoto, sina mtoto, kwa sababu nimeolewa miaka mingi. Especially nilipofika miaka 7 kwa ndoa, ndio ilikuwa ni kama imekuwa sasa kama ndio
Na bila shaka ni Evelyn Wanjiru pale akizungumza hangaiko la kupata mwana, ila sasa anatabasamu. Moja kwa moja tuelekee uwanjani na Shadrack Monsasu.
Shukrani Anna Ngugi. Ni kwamba mashindano ya Afrika mchezo wa baseball 5 leo hii yanaingia katika siku yake ya tatu tangu yaanze kufanyika jijini Dar es Salaam. Mashindano hayo ni kwa ajili ya kutafuta timu mbili ambazo baadaye zitakwenda kushiriki katika michuano ya dunia nchini Mexico mwaka huu, na michuano hii inahusisha nchi kadhaa kutoka barani Afrika. Kwingineko, fainali za michuano ya Europa Conference League inapigwa hii leo ambapo AS Roma ya Italy wanakutana na Feyenoord kutoka nchini Uholanzi, mchezo ambao utapigwa jioni hii katika dimba la Albani nchini Albania, katika uwanja ambao una uwezo wa kuingiza mashabiki wapatao 22,500. Mchezaji Erling Haaland amesafiri kwa ndege kuelekea Uingereza kukamilisha uhamisho wake wa pauni milioni 51.2 kwenda kwa mabingwa wa ligi kuu ya England Manchester City, na City itatangaza mwezi huu kuwa imefikia makubaliano na mshambuliaji huyo wa Norway kujiunga nao kutoka katika timu ya Borussia Dortmund. Wakati sherehe za kusherehekea ubingwa zikiwa zimekamilika, Haaland mwenye umri wa miaka 21 amewasili kwa ajili ya kukamilisha mazungumzo ya mwisho ya uhamisho wake wa kimataifa. City pia wanaangalia uwezekano pia wa kuweza kumnunua kiungo kutoka katika timu ya Leeds United ambaye anafahamika kwa jina la Kalvin Phillips. Beki wa klabu ya West Ham United Kurt Zouma amekiri kosa la kumpiga teke na kumpiga paka kipenzi chake, tukio ambalo lilionekana kupitia video ambayo ilimuonyesha Zouma akiapa kumuua paka huyo. Zouma miaka 27 amekiri makosa mawili chini ya sheria ya ustawi wa wanyama katika kesi inayoendelea katika mahakama ya Thames. Kakake mchezaji huyo Zouma Yohani anayecheza katika timu ya Dagenham amekiri pia kosa moja baada ya uchunguzi wa RSPCA. Yohani miaka 24 alirekodi tukio hilo ambalo lilichapishwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba kesi hiyo sasa imeahirishwa hadi Juni mosi. Tuhitimishe na tenis kimataifa. Mchezaji nambari 2 kwa ubora duniani Daniil Medvedev ametinga katika raundi ya pili ya michuano ya French Open kwa ushindi mnono, huku mchezaji mwingine Denis Shapovalov akitoka kwenye michuano hiyo. Medvedev miaka 26 ameshinda kwa seti 6-2, 6-2, 6-2 dhidi ya Facundo. Nahitimisha dondoo za kimichezo. Shukrani sana Anne Ngugi.